Dunia yanonifika siyawezi, mateso yananizidia, sina wa kunifuta machozi. Sometime nakumbuka mama, ule upendo wa mama, naumisi sana. Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu, ipi hatima yangu? Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu, ipi hatima yangu? Ah.
Sister, samahani mara moja.
Bila samani.
Habari yako?
Nzuri za kwako?
Njema, uko poa?
Niko poa.
Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Karen.
Unaitwa Karen.
Mm.
Unaishi mtaa gani?
Naishi hapo chini.
Okay. Hebu tuachane na hilo. Unajua nishakuona kitambo sana hivi lakini sijabahatisha kukutana nawe kama leo hivi. Nahisi leo kwangu itakuwa bahati njema sana hivi. Yaani kiufupi dadangu nishatokea kuelewa sana. Yaani nakupenda. Uwe mpenzi wangu. Au unasemaje?
Kaka, una haya wewe?
Kivipi tena?
Muda wote ulionisimamisha ni hayo tu?
Yeye nakupenda, natamani uwe mpenzi wangu. Please nielewe.
Hakuna kingine?
Hamna. Yaani natokea kukupenda sana dadangu. Nielewe.
Chafu.
Hatima yangu, ipi hatima yangu?
Amenichukuliaje huyu? Mimi ni mtoto wa kiume. Sitakubali kushindwa, nitapambana juu chini hakikisha unakuwa wangu.
Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu, ipi hatima yangu? Ah.
Sasa kinachoniumiza zaidi, sawa? Yaani kinachoniumiza zaidi ni kumwona dadangu amekonda huko kwenye hali ile. Sawa? Hivi shemeji kweli mwenye maisha mazuri, ana duka kubwa, ni mfanya hivi ndio anaweza kuwa anatukondesha dada yetu vile kweli?
Halafu kuna kitu mimi nimegundua. Yule bwana shemeji yule anamnyanyasa dada yetu.
Mdogo wangu, ninachokiona mimi, sawa? Tuangalie utaratibu wa kupeleleza tuone kwa nini dada yetu yuko vile. Ile tunataka tuliangalie sana.
Nasema kuna vitu vimepungua.
Ndio.
Vitu gani? Hebu tuone basi daftari lako.
Au vitu vingi sana vimepungua, vitu vingi.
Vitu vingi kama nini mfano?
Ndio.
TV zipo za kutosha?
Kuna TV humu zimeisha, baadhi ya redio, kuna baadhi ya ukiangalia kama inverter, charger na taa pia nazo zimeshapungua.
Aha.
Ndio. Ndio maana oda tumeshaiandika hapo.
Okay, nimeona.
Ndio.
Hapa eh?
Ndio.
Kwa hiyo zinahitajika TV 120, si ndio? Nani nchi 43 ziko ngapi?
Nchi 43 zimebaki tu mbili zisizozidi basi.
Aha, kwa hiyo zinahitajika zaidi hapa, si ndio? Okay. Tutafanya kwa ujumla, tutajua vitu gani ambavyo vinahitajika na vitu gani ambavyo havijahitajika. Hata hivyo nataka nipige simu kama atatusaidia pale, mzigo utatoka China moja kwa moja.
Sawa bosi.
Nategemea kama siku mbili tatu basi mzigo utakuwa umeingia, sawa?
Sawa.
Asante.
Basi mimi nawatakia kazi njema, sawa?
Haya,
Asante.
Haya.
karibu.
Haya, nashukuru sana.
Safari njema.
Haya, asante.
Haya.
Kiu, ngoja kwanza nikanywe maji.
Haya.
Wazazi wangu,
Unasemaje mwanangu?
dada amekuwa na tabia mbaya sana. Ni tabia ambayo haijapendeza moyo wangu kabisa.
Tabia gani hiyo?
Dada mpaka inafika wakati anatembea na waume za watu.
Kweli? Mwambie Jumapili aje.
Mbona baba ameondoka kwa hasira hivi?
Amepigwa uvumbuazi baba yako, ndio maana katoka kwa hasira.
Sawa mama, naenda.
Aya. Huyu mwanangu huyu.
Bana, tunajua kama niko safari. Basi nimetoka safari nikapitia pale nyumbani. Bana mke wangu amenibugudhi yule, kaniudhi sawa sawa. Lakini si mbaya. Ila sasa labda nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi hapa nyumbani si unajua tena. Hapa una wadogo zako, una jirani zako na nini. Sipendi kuwa naonekana onekana hapa, sawa?
Sawa.
Lakini nimeshatafuta sehemu moja ambayo naona nafikiri itakuwa tumesha nani, tumeiandaa vizuri. Sawa?
Hamna shida mpenzi wangu.
Haya, kwa hiyo mambo yote yataishia kule, sio hapa.
Kwa hutaki tena hapa?
Hapa na sio kwamba sitaki. Mimi hapa napataka, lakini sasa watu wengi mambo yetu hatutaki wayajue hapa. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo tutaenda sehemu fulani. Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Ngoja nikuandalie mpenzi wangu maji ya kuoga maana umechoka.
Kwa kweli nimechoka. Kumbe unajua hilo.
Na nimekumisi.
Na kweli.
Mwah.
Haya, mpenzi wangu.
Mama.
Abe mwanangu.
Kumbe uko hapa hapa.
Nipo, ndo umetoka shule?
Ndiyo, shikamoo mama.
Marahaba za shule.
Ni nzuri mama.
Tupo mwanangu.
Mama nimechoka mama.
Pole mwanangu.
Asante.
Mmesoma nini huko leo?
Tumefanya tu mtihani. Masomo leo tujasoma yoyote.
Haya, kabadilishe nguo za shule huko urudi, kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa mama. Yaani nimechoka.
Kwa maana usibadilishe hata nguo za shule.
Ndio mama.
Mwanangu.
Ndio mama.
Ninachokusihi kwanza soma sana. Ukishasoma sana mwanangu, pia waheshimu, mheshimu kila mtu. Ninachokusihi soma sana. Pia mheshimu kila mtu. Maana inaweza ikatokea kati yangu mimi au baba yako hatupo duniani, au wote hatupo duniani. Kwa hiyo utakaposoma sana, elimu yako wewe ndio itakayokusaidia baadaye, na wale watu unaowaheshimu saizi ndio watakaokusaidia baadaye. Umenielewa mwanangu?
Ndiyo mama, nimekuelewa.
Aya, nenda kavue nguo za shule, chukua chakula ule.
Sawa. Sinachukua kwenye tipoti mama.
Weka chukua kile.
Sawa.
Dada.
Mm?
Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Maana hujasuka?
Nilikuta msusi hayupo.
Mhm.
Nikapitia kwa mama hapo kwa salimia.
Ni wazima?
Ni wazima.
Ah.
Katika pita pita zangu sasa nikakutana na mke mwenzako.
Mhm. Ke mwenzangu?
Ndiyo.
Alafu
Nikasema hapa lazima nikamwambie dada.
wewe kinakuhusu nini? Umeshindwa kusuka kwa sababu ya ujinga wako. Umbea ulionao we mtoto. Yaani kuishi na wewe ni ataka moyo we mtoto. Tena kama kufuatilia maisha yangu we mjinga mkubwa wewe. Kama kufuatilia maisha yangu mke mwenzako anakuhusu.
Hapana dada, lazima nikwambie ukweli, umezidi.
Anakuhusu. Wewe tena koma. Koma kufuatilia maisha yangu we mjinga mkubwa wewe. Tena nakwambia utarudi nyumbani sasa hivi mjinga mkubwa wewe. Subiria na muda wako ukifika utafanya ninayofanya. We mjinga nini wewe? Hebu pisha hapa kwanza.
Hapana dada, umezidi.
Toka hapa. Unajeuri eti? Takuzaba mbua wewe. Yaani kina mdomo utafikiri choo ya stendi, sijui likoje hili. Limenikera kweli.